Katika kweli yako, hata na sisi zidi kuwa pamoja nasi, hata nami ninapoingia kuwa pamoja nami, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Lakini kabla ya kuna basi kidogo mwalimu
Nasema tuamke kama tukae.
Tushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa, ila mbingu na sana. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni asanti kwa wema na fadhili zako. Ni asanti kwa kutufikisha sehemu hii ya ibada. Baba, tunaomba tunapoelekea kuingia katika somo hili, uwe pamoja nasi, nitumie tu kama chombo. Hebu kafungua mawazo yetu tuweze kufahamu mapenzi na makusudi yako. Naomba hayo katika Kristo tukiamini.
Watoto watoke. Watoto wanaweza toka nje.
Sawa, watoto wanajua wanaweza toka na mwalimu. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii.
Mwalimu watoto.
Nikiambiwa niseme ukweli. Solo pia tu. Quite a number of us, wengi wetu tuko very familiar na this topic ya ministration of angels. Maybe some topic yenyewe imewaweka baridi, msikuwe na baridi. Mungu yuko atatusaidia to balance everything. So ministration of angels at some point imetingisha kanisa yetu, and pia kukakuwa na wasiwasi Manu anaweza enda, si ndio? Si kweli semwe? Because of ministration of angels. But let me tell you this today. Kama kuna mtu anakuwa na personal attachment with Kariako ni Manu. Sioni kitu inaweza nitoa Kariako. Wengi wamenivuta, wamejaribu kuni Imekuwa ngumu sana. So if kama kuna mtu anaweza tafutwa akona a personal affection with Kariako ni Manu. So hiyo wekeni kando. On the topic of ministration of angels, kuna ile understanding yenye imekuwa, niko na documents za ministration of angels kwa simu yangu mingi sana. At some point nilikuwa najaribu kubalance vitu about ministration of angels, zikakataa kuingiana. Nazirudia all the documents, nazirudia once, twice, najaribu kuzibalance, zinakataa kuingiana kabisa kabisa kabisa, until kwanza nikaiweka kando. I went on my knees, nikachukua Biblia yangu sasa, nikaona let me ask God anisaidie on how to balance these things, kwa sababu within the spirit of prophecy, kwa roho ya unabii, kuna straight testimonies, kuna verses very straight ambazo zina suggest kwamba we partake the spirit of God through the ministration of angels. Na ndani ya Biblia kuna examples ambazo zimetumika ambazo zina suggest pia we partake the spirit of God kupitia ministration of angels. God is faithful, tutabalance kila kitu vizuri, sivyo? Now, kuna two things ambazo nimekuja kunote ni hatari sana kwa maisha ya Wakristo. Kwanza, naomba nisomewe 1 John 2 and verse 18 na 22.
First,
1 John.
2:18 inasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo,
Watoto. John ana confess kwamba within their time, katika kipindi chao kulikuwa na watu ambao wanaitwa nani?
Mpinga Kristo.
Antichrist. Kabla tujaenda sana, generally what is the meaning of Antichrist? Yani ile kuifafanua tu, kuielezea tu,
yule anayekataa ukweli.
yule anayekataa ukweli, yule ambaye anapinga nani?
Aliye kinyume na Kristo.
Kristo.
Kristo. Kwa hivyo in any way, fundisho lolote ambalo kwa njia moja ama nyingine linaweka Kristo mbali,
ya kwamba si mwana wa Mungu.
kabla tujafika huko, fundisho lolote ambalo linaweka Kristo mbali huenda likawa la mpinga Kristo,
Oh.
Nasema ndio.
sivyo? Kwa hivyo we must be very cautious wakati tunapoangalia the term Antichrist. Haya, umesoma 18, umemaliza bado?
Inasema kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. 19
Enda sawa, 22.
22. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo,
Huyo ndiye mpinga Kristo,
yeye amkanaye Baba na Mwana.
yule ambaye anakana the Father and the Son. He is an Antichrist.
Antichrist.
Walimu wa sanctuary tuko very familiar. The first apartment, sanctuary iko na sehemu ngapi?
3
Two.
2.
That is Hebrews chapter 8, si ndio? Iko na two apartments. The first apartment on the northern part ni kifaa gani iko hapo? Hello? Upande wa kaskazini ni kifaa gani kiko hapo ukiingia kwa the first apartment?
The table.
The table of shewbread, sivyo? So upon the table of shewbread ni nini iliwekwa hapo?
The Leviticus 24,
Mikate ya onyesho.
mikate ya uonyesho ilikuwa 666. Mikate ya uonyesho ilikuwa inasimamia nini? Word of God. Yesu mwenyewe anatuambia in the book of John chapter 6 verse 51, anasema I am the bread of life.
Yeah.
Alafu hii mkate tunaambiwa kwa jina lingine ilikuwa inaitwa the bread of presence, sivyo? The bread of presence. Kwa hivyo in short, the sun.
Sun.
Zote zilikuwa 6 6. Lakini tukikuja in the book of Revelation chapter 13, tunaona there is a being ambayo ukisoma Isaiah chapter 14 and verse 14 alidemand kuabudiwa, sivyo? Akajaribu kuweka mkate yake hapa kando, sivyo?
Yeah.
Ikuwe sita. So Revelation 13 verse 6, 13 ni verse 15. 666. So someone by the name Lucifer akajaribu kuongeza mikate yake hapo hata yeye apate nini? Ibada. Tuko pamoja?
Yeah.
Ni nini najaribu kuwapatia? The issue of Trinity. Tuko pamoja?
Yeah.
Ibada ya miungu mitatu. However, hata kwa reformers kuna watu ambao wana reject hii, but wame create another person, another being kando, that this being ndio ina interact na sisi na si Yesu. Are we together? So even that doctrine ambayo wanaita Godhead, wacha niweke Godhead in quotes, is a doctrine of Trinity and ni ya nani?
Yes.
Antichrist, kwa sababu inaweka Kristo mbali na sisi, that wamelabel another being, another creature ambayo ina interact na sisi other than Christ himself. Ukianza kusoma the book of John kuanzia chapter 13 mpaka chapter 17 utaweza kuelewa the interaction kenye Kristo alikuwa anajaribu kuelezea wanafunzi wake na vile yeye atakuwa
Yes.
Yeah.
ndani yetu, Christ himself. Hebu tuende John chapter 14 anza verse 17. Something very beautiful hapa. Iko wapi duster?
John 14
Anza verse 17.
John 17.
inasema
14.
14, 17.
14:17, ndiye Roho wa kweli
Eh. Ndiye Roho wa kweli, the Spirit of truth.
ambao ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mwamtambua,
Ehe. Ehe. Bali mitume wanamtambua, anakaa pamoja na mitu.
maana anakaa kwenu
Ni nani huyo?
Yes.
naye atakuwa ndani yenu.
Sasa raundi hii Yesu anawaambia atakuwa ndani yao.
Yeah.
Nani atakuwa ndani yao?
Yes.
Another being or Christ himself?
Christ
Christ
Christ himself.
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 Christ himself. Tuko pamoja?
Yeah.
Na ndio maana the prayer of John, the last prayer, by the way, kuanzia kitambo Biblia ilikuwa imeandikwa na verses na chapter, sivyo?
Yes.
So ukianza kusoma chapter 13 utiririke nayo vizuri flow yake mpaka chapter 17 ni context moja. It's just one context. Hebu soma hiyo verse chapter 13 verse 1.
Inasema
Kwanza iko in the line of the Last Supper.
basi
Basi.
Ehe.
kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu na kwenda kwa Baba, na hali anawapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Ehe. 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 Mpaka mwisho. Amen. Hiyo verse kwanza inaniguzaga sana. That Christ ana promise anatupenda till the end, ukisoma ya Kiingereza mpaka mwisho. Unaona the context ya hiyo verse, ukianza kuteremka nayo verse chapter 13, chapter 14, 15, 16 na 17, it is one thing. Ni ile wamekuja wakasubdivide into different chapters. So ukisoma context 13, 14, 15 na 17, it's all about Christ dwelling in the heart of believers. Christ himself dwelling in the heart of believers. Ndio context ya hizo chapters. Na kama wewe ni msomi vizuri, anything ambayo inaondoa Christ dwelling in the heart of believers haiwezi ingiana na those chapters. Ita contradict kabisa na those chapters. Now, nataka uende the book of 1 John 3, anza verse 22, 21. Nataka tuende na context. Si tumeona Biblia ikuandikwa in chapter, sivyo?
21 inasema, wapenzi, mioyoni mwenu mioyo yetu isipo tuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu na lolote atuambialo twalipokea kwake na lolote tuombealo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kutenda na kuyatenda yatupendezayo machoni pake.
21 inasema, wapenzi, tuhukumu, Amri zake. Basi hiyo ingine next.
Na hii ndiyo amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kumpenda na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Hebu usimama kwanza hapo. Wacha niseme hivi. Theology imefanya salvation ikakuwa ngumu sana. Through my examination on how we partake the Spirit of God, it is very simple. Just believe upon the Son of God. Simple as that. Simple as that. Hakuna hesabu na complications nyingi, lakini the current world ambayo tuko, watu wame form doctrines nyingi ya kuelezea on how we partake the Spirit of God, na ndio imeleta mipasuko na migawanyiko ndani ya Waadventista wa Sabato na Reformers. Endelea.
Verse 24. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake na yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Aya, sawa. Context yenye kulingana na mtiririko wa context yenye tumesoma inahusu nini? Christ dwelling upon believers, si ndio? Si venye tumeanza kuanzia verse ni 22, 21. Venye tumeanza verse 21 tukiteremka mpaka hapo verse 20, ni 23 umefika?
24.
24, verse 24. Context yake yenyewe ni Christ dwelling upon the heart of believers by his Spirit.
Believer. Spirit.
Tuko pamoja? Sasa Biblia haiko imeandikwa into chapters. Kwa hivyo verse hiyo ni verse 4, chapter 4 verse 1 ni mwendelezo wa verse 24, sivyo?
Verse 1. Chapter 3.
Ni kuendelea, John anaendelea na mtiririko. Hebu endelea hapo.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Sasa anaendelea anasema, wapenzi, msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho kwamba zatokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo watatokea duniani.
Endelea. Aya, ruka mpaka verse 3.
Inasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mlisikia ya kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Hebu tusomewe na Kiingereza hiyo verse 3, chapter 4 verse 3.
Inasema, and every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God.
Aya, kila roho ambaye inakiri ya kwamba Kristo amekuja katika mwili ni ya nani?
Isiyokiri.
Ni ya Mungu, sio?
No.
Roho.
And every spirit that confesseth not.
Oh, and every spirit that confesseth not that Jesus does not come in the flesh is not of God. Jesus Christ comes in the flesh. Kwa hivyo mtiririko wa context hiyo yote tukikuja mpaka hapo, it's all about Christ dwelling in the heart of believers, Christ himself.
Man.
Tuko pamoja?
Kuna mtu, sababu ya mimi kuanza huko kuteremka hivi, kuna mtu tulikuwa na argument na yeye, alikuwa ana base hiyo verse na humanity ya Kristo, but sio hivyo. Ukisoma hata kwa writings za pioneers, kwanza Jones na Waggoner wanakiri ya kwamba context ya verse 3 ni kwamba Yesu mwenyewe ndiye anatawala muumini ndani ya moyo wake. Tuko pamoja? Now, tumeona hata roho ambayo inapinga kwamba Christ comes in the flesh. Roho ambayo inaenda contrary na hii ni roho ya nani? Ya mpinga Kristo. Are we together? Kwa hivyo tusishinde tukiangalia Pope.
Rudia tena.
Unajua kuna hiyo sasa ungefafanua kuna Christ coming in the flesh, Yesu kuja na mwili, Ehe.
Incarnation. Na kuna Christ coming in the flesh in the heart of a believer, Christ himself. Ile yenye inaenda kinyume na hii, it is the spirit of Antichrist. Sijui kama tunaelewana. Kuna ile the incarnation of Christ ambayo tuna ukisoma Romans chapter 8 verse 3 na Hebrews, ambaye tuna uhakika kwamba Kristo alichukua mwili wa mwanadamu. Kuna hiyo. But sasa hii context ya 1 John chapter 4 verse 3, context yake ni Kristo mwenyewe anatawala mwanadamu ndani ya moyo.
Hiyo hiyo.
Na ndio John anatuambia in verse 3, roho Christ comes in the flesh. Yule yote ambaye anaenda kinyume na hii ni roho ya nani?
Ya mpinga Kristo.
Ya mpinga Kristo, is the spirit of Antichrist. Kwa hivyo, kwa vyovyote vile lazima tuepukane na roho ya mpinga Kristo. Si tuanze kuangalia Pope huko. Are we together? Kwanza John akiandika anaandika in present tense, wakati wao. Tuko pamoja? In their time, wakati wao roho ya mpinga Kristo ilikuwa, hakukuwa na Sunday worship, si ndio? Hakukuwa na papacy, but the spirit of Antichrist ilikuwa ndani ya kanisa.
Ndani ya
So kuna probability kubwa sana even in our time the spirit of Christ iko sana, iko rampant sana sana. By the way, vitu zingine nafikiriaga na imagine about 144,000 watu ambao wanasema 144,000 ni symbolic, nasikia na huzuni kwa sababu the way Mungu ameweka 144,000 ni literal, na tunaona hiyo namba ni kidogo, ni ukweli, ni kidogo. Hata kupata 144 inaweza kuwa na ugumu, inaweza kuwa na ugumu sana, but lazima tumanuve mpaka tushike Kristo vizuri. Tuko pamoja?
Yeah.
Usiwache watu nyuma.
Ehe.
Unajua this point is very important.
Yeah.
Kwa maana hii fungu venye ambavyo umesema, hata sisi wengi tumehubiri katika ile hali ya kwanza ya kwamba ni Kristo kuja katika mwili.
Mm. Yeah.
Mwenye yeyote ambaye anayehubiri ya kwamba Kristo hakuja na mwili,
Hakuja na mwili.
Yeah.
yeye ndiye mpinga Kristo.
Mpinga Kristo.
Lakini sasa tunaelewa ya kwamba yeyote anayekana
Mm.
Kampinga hawezi kuja ndani ya mwili.
Kristo hawezi kuja akaishi ndani yetu.
Ndani ya mwili ya.
Eh.
Huyo ndiye mpinga Kristo.
Huyo ni mpinga Kristo.
Hiyo ndio context
Hiyo ndio
Eh.
inaongelelewa hapo.
context ya verse hii.
Hiyo ndio context kabisa.
Yes.
Praise God.
Mimi
Amen.
Haya.
napinga
Hmm?
hiyo Yesu amekuja na mwili kukaa ndani ya moyo, ama ni vile alikuja na mwili kama binadamu.
Mm. Sijakuelewa.
Hii statement
Eh.
inaona inasema roho inayokiri kwamba Yesu hakuja na mwili, kwa sababu kuna wenye hawaamini Yesu alikuwa mwanadamu.
Mm. Eh.
Shetani hakubali Yesu alimshinda kama mwanadamu.
Mm.
Juu tumeambiwa ni roho ya mpinga Kristo.
Eh.
Lakini roho inayokiri kwamba Yesu alikuja na mwili kama binadamu na akatumika akiwa mwanadamu na akashinda, ni roho ya Mungu.
Eh. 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 Okay.
That is the context.
Hebu Dan.
Ningependa nitoe ufafanuzi zaidi ili tusaidie hiyo verse kwa applicable mara mbili.
Eh.
Tukisema kuna vile tumekuwa tukiapply imekuwa wrong na kuna vile inastahili kuapplywa, huenda tukafanya dhihaka. Katika kile kipindi ambacho Kristo alikuwa amekwisha.
Kufa na walikuwa wakipeleka ujumbe katika kanisa ya mitume. Context ilikuwa hiyo ya kwanza, kwamba wengi walikuja kupinga kwamba Kristo alikuja katika mwili, kwa maana hiyo ndio ilikuwa mentality ya Wayahudi. Lakini katika kipindi hiki na kizazi hiki ambacho tunachoishi, wengi wamekwisha kukubali kwamba Kristo alikuja kwa mwili. Kwa hivyo hutasikia mtu akipinga kwamba Kristo hakukuja miongoni mwa Wakristo, lakini utasikia wengi wakipinga kwamba Kristo anaweza kudwell ndani ya mwanadamu, mwanadamu yeye akiwa hekalu. Kwa hivyo wale ambao watapinga hiyo fundisho la hekalu kwamba yeye mwenyewe kama binadamu ni hekalu, mfano alivyoumbwa, jinsi Kristo anatueleza alituumba kwa mfano wake. Kwa hivyo yule ambaye atapinga mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Kristo, Kristo akiwa ndiye hekalu na Roho akikaa ndani ya Kristo, jinsi anavyostahili kuwa anakaa ndani yetu, pia naye amekuwa mpinga Kristo katika kizazi hiki.
Okay.
Lakini anakaa kutoa kama mwili.
Kuna kitu nataka kwanza, kuna kitu nataka niweke wazi. Kuna fundisho la humanity of
Christ.
hii. Tunajua Yesu alichukua mwili wa mwanadamu baada ya kuanguka, sivyo? But the context, sitaki kuingia kwa roho nabii na writings za pioneers. Nataka tuende Biblia, plain Bible. Tumeanza, itakuwa ni vizuri tuanze First John chapter 2, tuanze kule juu, tuteremke nayo tukuje na flow mpaka chapter 3, tukimaliza mpaka chini, ndio context itaeleweka vizuri. Tuko pamoja? But for the matter of time tutaanza, ebu elder, anza verse, enda tu, naomba urudi, andamana na mimi vizuri elder.
Yes.
Enda First John, anza verse chapter 2 verse 20, verse 20.
Yes.
Tuende mpaka hiyo verse 4, chapter 4, tuanze verse 1. Anza verse 21.
Pia mwalimu, consider the tense.
Ehe.
Here in present continuous tense.
Ehe. It is present continuous tense.
Yes.
It is not past. I think you have to sort out the whole thing. Christ comes in the flesh. It is present continuous tense.
Present continuous.
Mtu atusaidie kusoma.
Sikuwaandikia ndio. First John 2:21.
Hata tusisome sana. Hiyo we shall sort it out kwa wale ambao wako juu, kuna mambo mengine mazito yako mbele yenye nafaa kuaddress. Are we together?
Yes.
Tuta make it clear masaa ya lunch. Okay, sawa. Tumeona Christ comes in the flesh. Kristo ndiye anatawala ndani ya moyo wa mwanadamu. Ukisoma the book of John chapter 17 verse 3. Hebu soma verse 3.
John 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Aya, Biblia inatuambia that they may know. Ni hivyo.
KNOW.
K N
O W.
O W.
K-N-O-W. That they may know thee, the only true God, and Christ whom thou hast sent.
Thou
This knowledge ni intellectual peke yake.
no.
It is not intellectual peke yake. In fact, ukitembea na the context ya hii, and Adam knew his wife and they beget Seth. Si tuko pamoja?
Yes.
Watu wazima si tunaelewa hiyo?
Yeah.
1 Corinthians chapter 6, Paul anatuambia katika dhambi zote ambazo mwanadamu anazifanya ni dhambi moja tu ambayo inafanyika ndani ya mwili, na ni dhambi ya uasherati.
Yeah.
Tuko pamoja? So the matter of hiyo ya watu wazima, it is spiritual. Are we together? So knowing God and Christ to be sent in us, it is more deeper than just an intellectual knowledge na kujua tu kuna baba na mwana. Kuna zaidi, kuna that intimate relationship yako na nani? Na Kristo.
Na Kristo.
No wonder tunaitwa she. We are, sisi ni
The
Kanisa ni mwanamke.
kanisa ni mwanamke. Are we together? Ukiteremka na John, ukiteremka nayo John 17, ukuje mpaka huko chini ni verse 22 ama 21, 23. Anasema yeyote ambaye atashika maagizo yangu na kufuata, atashika maagizo yangu Mimi na Baba tutakuja tukae ndani ya.
Ndani yako.
It is more than just intellectual knowledge. Tuko pamoja hapo? Now, tunaendelea vizuri. Sasa nataka niulize swali, nitatumia nani? Mfano, Jemu, acha nisitumie. Washuka juu mko karibu na Grace hapo. If leo kukuwe na intermediate, ukitaka communicate na washuka, ati kuna mtu lazima washuka unamwambia, anaambia washuka, washuka anakuambia. Is that sensible on matters of love? Ina make sense?
Hebu rudia mwalimu.
Leo Wakaranja, ati ukitaka kuongea na Mama Karanja, kuna mtu amewekwa hapo katikati mwenye sasa ana pass information kutoka kwako mpaka kwa Mama Karanja. Mama Karanja akitaka kuongea na wewe ana pass information mpaka kwako. Inaleta uzito wa upendo kati yako na yeye.
Kazi.
Yes.
Ati leo sasa Mama Karanja akuambie ninakupenda sana. Na juna, wacha nitumie Jemu na Grace. Ati juu Jemu unapenda Grace sana. So wacha niweke Gerard brother yangu hapa ndiye akuwa anatusaidia to pass information to Grace. Hiyo ni upendo kweli? But when the barrier, hiyo barrier kama hakuna, see there is real love. Kuna mutual connection hapo, si ndio?
Bila.
Now, kuna this other than Trinity ambaye imetengeneza kamutu fulani hapo ambapo kana interact na sisi. There is another worse doctrine ambayo imetokea duniani, very dangerous and worse than Trinity, inaitwa ministration of angels.
Offense.
That this doctrine imefunga Mungu na Yesu mbinguni, na sasa wale ambao wanaweza interact na sisi hapa duniani, they are only angels. Sijui kama tunapatana. They are only angels. Na ina deny that a human being can partake the Spirit of God straight and direct from Christ himself. It's a pure antichrist doctrine. Sijui kama tunapatana vizuri. Tutaanza kuexamine vizuri. Tutaanza kuexamine vizuri a real examples.
Mwalimu, toa Kizungu uongezea Kiswahili.
Oh, sawa, asante. So tutaanza kuangalia vizuri real examples. Alafu kitu yenye inaniumiza sana, kitu yenye iliniumiza sana, ilini crash na hii kwamba the fact that I'm a sinner, the God of ministration, Mungu wa ministration of angels, he is too weak to break the barrier of sin na kuinteract na mimi na kunivuta kwake, that ameweka an agent hapo yenye sasa huyu ako prone to sin kwa uchafu wangu akuja interact na mimi. Is it sensible? Does the love of God imefika hapo? Haijafika hapo hata kidogo, hata kidogo. Imeweka huyu Mungu so weak, so weak kiasi ya kwamba that he's omnipresent, ati anaweza ndiye ajue kenye Manu anafanya, lazima kukuwe na present ya angel hapa ndiye ajue kenye Manu anafanya.
Malaika.
A very weak, afadhali wa Trinity. Wa Trinity is very strong God kwa sababu ako kila mahali na ako very able, but this God is very weak.
Eh.
Alafu anaitwaje? Ni sadist? Hapana, not sadist. Kuna jina ambayo inaitafuta, kuna jina ambayo natafuta ya huyu. Na wacha tutoke hapo. Nataka tuanze kuexamine just simple illustration na strong points, strongholds ambazo zinatumika kwa ministration of angels. Tuangalie kwa kweli Biblia inazieka hivyo. Sijui kama tunaonana. Tuanze kuziexamine vizuri tuone kwa kweli Biblia inazieka hivyo. Now, the word angel. What does the word angel mean?
Messenger.
A messenger, si ndio?
Yeah.
Ukienda, wacha tuziandike vizuri ndio niweze kupeana illustration vizuri. Old Testament iliandikwa
Greek.
in Hebrew.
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 Hebrews.
Hebrew.
So, wacha nifike huko. Aha. Wacha niangalie verse. Malak.
Interpretation yake from unused root meaning to depart as a deputy, a messenger specifically of God, a messenger specifically of God. Alafu hapo chini na inaendelea, that is an angel, also a prophet, a priest, a teacher, an ambassador. Hii ni in Hebrew. In Hebrew. Haya, wacha tuangalie in Greek. New Testament waliandika into Greek. Angelos. Pia inamaanisha tu a messenger. Messenger. Alafu wanaweka pastor, teacher, blah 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 blah. God's messenger. Sasa wacha niulize. Kuna angels, tuko na two sets of beings. Tuko na celestial beings na tuko na terrestrial. Ni hivyo. Umeandika vizuri? Beings, si ndio? Hii inamaanisha viumbe vya mbinguni, sivyo? Na hii inamaanisha viumbe vya duniani, sisi. Are we together? So tukitumia the word angel, is it specifically kwa celestial beings? Yeah?
Hapana.
Hapana. Kwa sababu the term angel itself inamaanisha a messenger.
Message.
Mbele yangu mimi naona malaika wengi sana. Kwa hivyo yeyote ambaye anakuja na ujumbe wa Mungu, huyo ni malaika, he is an angel.
Malaika.
Galatians chapter 4. Hata the three angels message ni malaika wanakuja wakihubiri.
Hapana.
Zinahubiriwa na wanadamu, sivyo?
Yeah.
So hatuwezi confine angels peke yake to celestial beings peke yake. Tuko pamoja? Even terrestrial beings, they can be angels kama wametumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na kuna verse very common, very common. Nilipitia nikaanza nimeisoma hiyo verse mara mingi sana, nikaanza kujichekelea sana. Revelation 19 verse 10. Hebu soma usikie. Straight word from a celestial being akiaddress a terrestrial being.
19:10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Huyu ni John na malaika, si ndio? With an angel.
Akaniambia, angalia usifanye hivi, maana mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako
I am your fellow brethren.
Brethren.
I am your fellow brethren.
na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Usujudie Mungu.
22 verse 9. Ndio, ni 22 verse 9 ama 21 verse 9?
Fellow servant.
22
20 ni? Fellow servant.
22:9.
Hiyo unasoma ela ni 22:9. Soma.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii.
Your fellow servants. Si ndio Elder inasema?
Fellow servant and thy brethren.
And thy brethren. Unaona?
Ndugu zako wengine kama wewe.
Amen. Kwa hivyo the term angel hatuwezi confine peke yake kwa celestial beings.
Na celestial.
Tuko pamoja? Even in terrestrial beings, angels can Apply, inaweza apply vizuri. Now wacha twende kwa one ile yenye iliniingisha huko tu examine tuone kama kwa kweli ni hivyo ndio inasema. Twende the book of, twende kwanza Genesis 28. Nataka tuisome polepole. Genesis 28 is about Jacob's ladder, si ndio?
Ladder.
Jacob's ladder si ndio one of the strongest pillar ya ministration of angels.
Yes.
Sasa nataka tu examine the Jacob's ladder, tuone kama the Jacob's ladder iko specifically only kwa celestial beings ama context ya Jacob's ladder ni kwa terrestrial beings. Tuko pamoja? So kwa fundisho la ministration of angels, Jacob's ladder iko kwa nani? Context, malaika ambao wanapanda wakishuka,
Celestial.
Celestial.
celestial beings, sivyo? Sasa nataka tu examine the Jacob's ladder vizuri, tuangalie context ya Jacob's ladder. Is it wanaopanda na kushuka juu ya ngazi, is it celestial being or terrestrial beings? Enda, inaanza verse 11 ama 12?
12.
12. Ehe.
Akatoa ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Ehe. Ehe, ladder.
na ncha yake yafika mbinguni.
Ehe, from heaven, from earth to heaven, sivyo?